Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Selin Ekutu. Jukwaa la uongozi wa Kamwene linaelekea mahakamani kusaka agizo la kuzuia serikali kufanya makato ipendavyo ya mishahara ya wafanyikazi humo nchini. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala, kwa mujibu wa jukwaa hilo linaloongozwa na kinara na Kenya Martha Karua na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, makato yanayotozwa Wakenya yanawaacha wafanyikazi na mishahara duni, hali ambayo inapelekea wengi wao kuhangaika.
Hatua ya serikali ya Rais William Ruto kuwa na uhuru wa kukata ushuru katika mishahara ya wafanyikazi nchini sasa kumefanya vuguvugu la Kamwene kuelezea hofu yao, likisema wafanyikazi husalia na chochote kila mwisho wa mwezi.
We gave our proposal that we need a limit as to how much a person can be taxed this Kenya. And that is what I was telling you. When we gave that proposal, we were told it is a pedestrian way of thinking.
We want to set a constitutional limit as to how much money the government can come into your salary as direct taxation.
Vuguvugu hilo limelaumu serikali kwa kuwa na hamu ya kuendelea kuwadhulumu wananchi kwa kubuni utozaji wa uhuru kiholela bila kuzingatia wakati wa sasa mgumu wanaopitia Wakenya.
This government has gotten to a point where they think they have a right over your salary. They've gotten to a point where they can go to a 70% if they wanted. Right now, there are civil servants and people who are being taxed to the tune of 35% of your earnings.
Should also have a constitutional amendment where we say the number of people who can sleep hungry, if the number increases beyond a certain percentage, that government should go.
Kwingineko, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini chini ya vuguvugu la Okoa Uchumi wameshtumu serikali ya Kenya Kwanza kuhusu swala hilo la ushuru.
Ushuru lazima ionekane kwa utendakazi. Ukikata watu ushuru, wakienda hospitali ina.
Shirika hilo la kutetea haki za kibinadamu nchini linasema asilimia 3 inayokatwa kwa mshahara kuwasaidia wasiojiweza kwenye jamii na wasio na ajira na asilimia 2.5 ya mkato wa NHIF zitakapohalalishwa huenda zikazidisha kupanda kwa gharama ya maisha zaidi.
The proposal to have a mandatory 2.75% monthly contribution from the employees' basic salaries for the health scheme is excessive and will further strain the taxpayer.
Bunge la Kitaifa limelaumiwa kwa kuwanyima Wakenya nafasi ya kutoa maoni kuhusu miswada minne mikuu ya afya.
The Senate allocated 2 weeks for public participation in Social Health Insurance Bill 2023. Still, it shortened it unjustifiably to just 3 days.
Okoa Uchumi Coalition survey showed 77% of Kenyans do not support the proposed NHIF deductions.
Wito umetolewa kwa serikali kuzingatia sheria wakati wa ukusanyaji wa ushuru, kupambana na ukwepaji wa ushuru, kushughulikia kuwepo na fedha haramu pamoja na kukabiliana na rushwa ili kuimarisha mapato zaidi.
If this government thinks that it is very sweet to tax people, let them take the salaries, we shall take the taxes.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.